Vikosi vya waasi vimetangaza nchi ya Syria kuwa huru huku vikisema rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad ameondoka. Waasi wamesema watu waliofurushwa makwao na waliofungwa gerezani na utawala wa Assad nusu karne sasa wanaweza kurudi nyumbani. Shirika la habari la Reuters likiwanukuu maafisa wawili wakuu wa Syria limesema kuwa Rais Bashar al-Assad amepanda ndege na kuondoka Damascus kwenda kusikojulikana. Mfuatiliaji wa vita Soli pia amesema ndege binafsi ambayo imeondoka kwenye uwanja wa ndege wa Damascus huenda ikawa imembeba Assad. Pia na wanajeshi wa serikali katika uwanja wa ndege waliondoka baada ya kuondoka kwa rais huyo. Haya yanajiri huku wanajeshi wa waasi wakisema wameanza kuingia katika mji mkuu wa Syria. Waasi wameripoti kuachiliwa kutoka kwenye gereza maarufu la Saydnaya, gereza lililowahi kuelezwa na Umoja wa Mataifa kama machinjio ya binadamu, ambapo maelfu ya waasi wa upinzani wanasemekana kuteswa na kunyongwa. HTS ilitangaza kupitia kwenye mtandao wa Telegram kwamba wafungwa wameachiliwa na kuita mwisho wa enzi ya ukosefu wa haki huko Saydnaya. Video ambazo hazijathibitishwa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonekana kuonesha watu wakitoka nje ya jela, ambapo chama cha wafungwa na waliopotea katika gereza la Saydnaya kilisema kuwa wafungwa walioachiliwa walikuwa wakielekea Manin, mji ulio karibu na Damascus. Hii ni Mzalendo News.